Mtazamaji wa Mwananchi Digital, bado tupo kwenye uwanja wa Magufuli ambako shughuli ya kumwaga mpendwa wetu hayati Dr. John Pombe Magufuli inaendelea, na pembeni yangu ninaye kaimu mkurugenzi wa kampuni ya Mwananchi Communications na mhariri mkuu wa magazeti ya Mwananchi, na ametoka kuaga mwili wa hayati Dr. John Pombe Magufuli. Tungependa kujua yeye kama kiongozi mkuu wa Mwananchi Communications ana yapi ya kutuambia baada ya kuaga mwili wa hayati Dr. John Pombe Magufuli. Karibu Dr. Bakari.
Asante Rehema na poleni na kazi.
Tunashukuru sana.
Mimi binafsi na kwa niaba ya kampuni ya Mwananchi tunaungana na Watanzania wenzetu kwa kweli kuomboleza na kwa masikitiko makubwa sana tukiwa tunamwaga rais wetu wa awamu ya tano Dr. John Pombe Magufuli. Kwa hiyo simanzi ilionalo taifa na sisi kama wana Mwananchi Communications na tasnia ya habari tunaungana na jumuiya yote ya Chato, Tanzania nzima kwa ujumla, kama ambavyo mmeona sehemu mbalimbali ambazo mwili wake ulipita watu wakiwa wanaaga na hisia zikawa zinakuwa kali sana. Kwa na sisi tuko sehemu ya jamii hii, kwa tunasikitika na tunatoa pole kwa Mama Janet Magufuli na familia yake kwa ujumla.
Wewe kama kiongozi mkuu wa chombo cha habari cha Mwananchi, tungependa kujua chombo chetu cha Mwananchi kitamwenzi vipi Dr. John Pombe Magufuli?
Kitu kimoja ambacho alikisukuma kwa ile dhana yake ya kisiasa ya kwamba hapa kazi tu, nafikiri ni msingi mkubwa sana wa maendeleo ya kila mtu mmoja mmoja na taifa kwa ujumla. Na sisi kama Mwananchi Communications tuna vitu kadhaa ambavyo huwa vinatuongoza. Tunasimamia dhana ya uwajibikaji, tunasimamia dhana ya kuleta mashirikiano katika ukanda wa kibiashara kama Afrika Mashariki na kule SADC. Kwa hiyo katika vitu ambavyo alilifanya utaona kwamba yeye alijisukuma sana katika kuhakikisha kwamba ubadhilifu, matumizi mabovu ya pesa za umma yanasitishwa, na kwa kufanya hivyo aliweza kukusanya pesa nyingi za ndani. Badala ya kutegemea wafadhili kutoka nje kutuendeshea mambo yetu, aliweza kukusanya pesa nyingi kutoka ndani. Na kitu kilichomsaidia kukusanya pesa hizo ilikuwa ni kwamba alihakikisha kwamba ubadhilifu unapingwa, anausimamia kwa karibu kuhakikisha kwamba pesa ya umma haipotee ovyo ovyo. Na ndio sababu utaweza kuona kwamba miradi mbalimbali kila kona katika nchi kulikuwa na miradi inaendelea ya barabara, maji, afya, shule. Sasa mtu atajiuliza pesa mlikuwa mnatoa wapi? Aligundua kwamba sisi ni matajiri, hatuhitaji kuombaomba nje. Kwa kufanya vile, kwa kusimamia utendaji kazi kwa maana ya good governance na kupambana na rushwa, aliwezesha kukusanya mapato mengi ambayo aliweza kusaidia kuendesha shughuli zetu za ndani.
Kwa sasa tumeshampata kiongozi ambaye ni mama, na nyie, sisi kama Mwananchi, wewe kama kiongozi wetu, unafikiri una mipango gani ambayo utaungana na mama kwa ajili ya kuleta maendeleo kwenye nchi yetu?
Na nafikiri kwanza huu mjadala wa mama nani, mimi kidogo nakuwa napata kigugumizi hivi. Kina mama wala wakati mwingine hawahitaji kuwezeshwa, wanaweza sana, mnaweza sana. Wewe Rehema hapa umepambana, una ripoti zako watu wanazijua zina impact gani. Kwa hiyo sio swala kwamba kina mama wawezeshwe au wanawake wawezeshwe. Ni dhana ambayo tunayo na wakati mwingine tunatia wasiwasi tu ambao pengine ni hulka ya binadamu, lakini mimi sina shaka kabisa. Nimewahi kuhudhuria vikao vyake viwili vitatu hivi ambapo yeye alikuwa mgeni rasmi, na nilimwangalia jinsi alivyokuwa akizungumza. Kwa kweli, kwa kumtazama tu anavyojenga hoja na anavyotoka hata kwenye speech aliyoandaliwa na kaanza kunukuu maandishi mbalimbali kutoka kwa waandishi wa journals mbalimbali za kimataifa, unaona kabisa kwamba huyu anajua anachokifanya na anatafuta kupata taarifa Kwa hiyo ana uwezo mkubwa sana, ana uwezo mkubwa sana, hilo sina shaka nalo. Tukio lake la mwisho lilikuwa ni kwenye graduation ya wanawake 150 ambao walikuwa wakisomeshwa masomo ya uongozi pale kwenye chama cha waajiri Tanzania ATE. Kwa hiyo jinsi alivyokuwa akizungumza na akawa na challenge, anasema nyinyi kwa nini mwe mnazungumzia tu wanawake? Kwa nini hatuzungumzi kwamba wanaume mbona wafanye hivi? Kwa ile tu ilikuwa ni kama ni cheche hivi, hatukuwa hatujui kwamba haya yatatokea, lakini sina shaka kabisa kwamba ni mtu ambaye anaweza akafanya makubwa zaidi kuliko matarajio ya wengi. Na hamna kitu kizuri duniani kama mtu akianza kukutilia shaka. Kwa anavyokutilia shaka, anashusha yale matarajio kutoka kwako. Kwa wewe kama alikuwa anatarajia utafanya 2, kumbe wewe uwezo wako ni kuanzia 7. Ukifanya 5 tu yeye anachanganyikiwa, anaona he, mbona huyu anatushangaza. Kwa hiyo ni vizuri wakati mwingine watu wakikushusha kwa kuona kwamba huwezi, wewe sasa kazi yako inakuwa tu ni kuprove kwamba nyinyi mlikuwa mna makosa, mimi najua ninachokifanya. Kwa hiyo nafikiri tutakwenda vizuri, na kama nchi tuna utamaduni wa amani. Mzee ameondoka, lakini kulikuwa na hali fulani itakuwaje, itakuwaje, lakini umeona kwamba hatua kwa hatua tunaenda, mambo yanabadilika, rais ameapishwa na tunamwaga Mheshimiwa Rais wa awamu ya 5 kwa utulivu kabisa na amani. Na baada ya hapo nafikiri itakuwa ni kurudi tu kwenye dhana ile ya kwamba kila mtu afanye kazi na asiyefanya kazi na asile.